Telemka muda wote likikauka.
Vipi, kumbe ulienda kusuka?
Ndiyo, nilienda kusuka. Maana muda ule tumekutana pale nje. Umenishushua kweli. Hadi nikaona aibu. Nikaona tu niende nikasuke. Vipi? Utanishushua na sasa hivi?
Hapana, sasa hivi umependeza. Hongera.
Haya, asante. Niambie.
Safi tu.
Mlitoka vipi mlikokuwa mmeenda?
Huko ni safi tu. Kikweli nashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, so hakuna shida yoyote.
Haya, sawa.
Niambie.
Safi tu. Karibu.
Yaani unanikaribisha kama mgeni tena au nimebadilika?
Hamna, kawaida tu.
Sasa aya, sawa. Martha, mambo vipi?
Poa. Umependeza.
Siamini. Nikwambie kitu. Siamini kama Martha leo ndo ana furaha kiasi hiki.
Mimi mwenyewe kweli nashangaa.
Martha, kwani kulikoni?
Kwa nini? Kwani mimi kutabasamu na kuwa na furaha ni jambo la ajabu?
Haijawahi kutokea.
Umebadilika tu ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Umebadilika. Yaani zamani ulikuwa umechakaa chakaa, sasa hivi naona umekuwa mwanaume sasa katika wanaume.
Martha, hizo dharau sasa.
Sio za watu. Mimi nimesema tu nilichopaswa kusema.
Haya, nashukuru.
Masa, wewe ndio leo kuongea maneno haya?
Jamani, kwani mimi nikisema kinachoonekana kuna ubaya? Mimi nimesema tu kwa nia njema, mtu amependeza asisifiwe jamani. Haya, ngoja mimi niwaache.
Ah.
Haya, mazungumzo mema.
Haya bwana, leo umenifurahisha. Vipi? Mbona mwangalia Masa?
Hamna. Kusema kweli hata mimi nashangaa. Leo Martha amekuwa na furaha.
Yeah. Hamna, kawaida tu, nimefurahi tu leo jinsi mlivyoongea na Masa vizuri kikweli. Nimefurahi sana.
Sasa na wewe si ujisifie na wewe, kwani hivi vyote amefanya nani kama sio wewe?
Sasa mimi nijisikie nini?
Kwani hichi ulichokifanya unakiona ni kidogo?
Kawaida tu.
Anyway, sawa. Sasa kuna kitu nataka nizungumze na wewe.
Kitu gani?
Kikubwa mimi nataka nikujue vizuri, ikiwezekana na wewe unijue vizuri kabisa.
Yaani mimi?
Wewe ndio namaanisha, hebu twende kwanza.
Linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza haswa.
Naomi,
Abe.
sidhani kama nina haja ya kurejea. Nitakuwa narejea story tu. Kama nilivyokuelekeza kuhusu Diana, ndivyo alivyonitokea. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa natamani sasa nijue ni kitu gani kinakusababisha au kilichokusababisha wewe uishi peke yako.
Ni kweli naishi peke yangu, ila hapo awali nilikuwa naishi mimi na mume wangu.
Oh, wife. Hapa vipi? Nimependeza?
Yeah, nimependeza.
Utani bwana.
Kweli kabisa.
Wewe umependeza kuniliko mimi. Kama kawaida yako umewaka.
Hamna bwana.
Wife, hebu nisaidie simu yangu. Wife, naomba simu yangu.
Unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Hebu nipatie simu yangu bwana.
Sawa, mimi sina samani kwako.
Sasa unaenda wapi?
Achana na mimi.
Kwa rafiki anda usaliti, usaliti, usaliti unauma kama ukiwa kwako.
Babe. Wewe mtamu sana, nimeenjoy.
Kweli?
Yeah, of course.
Asante, na mimi pia nimeenjoy baby.
Okay. Yaani sitamani hata uondoke.
Kwa nini?
Mabaya yako. Lakini sina budi.
Acha uongo wako. Acha uongo wako.
Mume wangu, nini unachokifanya hiki?
Kwani ni kipi ambacho hukielewi hapa?
Hata kama ndio umeamua kuniletea mwanamke ndani kweli?
Ngoja nikukumbushe kitu. Sawa? Hii nyumba nimeijenga mimi. Sawa? Sidhani kama kuna gharama zote za matofali wewe ulizitoa. Ulikuja wewe na nguo zako tu. Sawa? Kwa hiyo nina mamlaka na nina haki zote za kuchagua mwanamke wa kuishi naye. Okay. Hiki unachokiona kichukulie kama kilivyo. Na huyu ndo mama watoto wangu. Si ndio wewe?
Okay baby.
Achana naye.
Hizi ni dharau.
Naomba unisikilize. Kama mambo yangu yanakuchosha, basi chukua virago vyako uondoke. Sikuhitaji kwenye hii nyumba, kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba hii. Sijui tunaelewana.
Siwezi kuondoka. Hapa ni kwangu.
Okay, sawa. Kama ni kwako, basi mimi nitaondoka.
Sawa, ondoka.
Achana naye. Let's go.
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza teremka muda wote likikauka, ama linaweza chomwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza haswa.
Pole sana Naomi.
Asante.
Unajua katika maisha unaweza ukajiona wewe una mzigo mkubwa, kumbe wenzako wamebeba mizigo mikubwa kuliko unavyofikiria. Kimsingi mimi niko tayari kuubeba huo mzigo, na si mzigo mwingine isipokuwa ni mzigo wa upendo. Unastahili kupendwa, una mapenzi ya kweli, na kuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu pia.
Nafurahi kusikia hivyo. Na imani maneno yako utatendea kazi.
Hilo kwangu dogo dogo mno.
Ni masikio yangu ama
Nini tena?
nasikia kama kuna mtu anagonga getini? Itabidi uende ukamwangalie.
Atakuwa nani sasa?
Sijui, nenda kamwangalie.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naona zidi kupendeza hata mtoto.
Wapi? Kawaida tu.
Sawa. Mimi sio mkaaji sana. Nimefuata ile issue.
Ishu gani tena?
Nilikwambia nitakutengenezea kingine na kingine na vingine. Wewe ni mtu mzima, kwa hiyo unaelewa. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeshatengeneza kitanda kingine?
Kipo tayari kwa ajili yako.
Nei. Na huku tena?
Unamuelewa?
Mbona sikuelewi Nei? Sio unamuelewa na huku tena?
Hebu kwanza subiri. Vipi, mnajuana?
Naomi, huyu ndiyo Nei niliyokuambia. Huyu ndio alonisababisha mimi na Diana kuachana. Huyu alikuwa rafiki yangu wa damu. Sikutegemea kile alichonifanyia. Ndio huyu Nei.
Ana ushahidi?
Usiniambie una ushahidi Nei. Wewe hujui hapa mimi nimefika vipi. Na umezoea vya kuchinja. Sasa unataka kuviambulia na vya kunyonga, sio? Nisikilize. Kama ulikuwa unaniona kule nikiwa mzembe ulivyonifikiria, hapa naweza nikabadili rangi.
Unamlea ama ni kwake hapa?
Sio na mleane. Toka bana.
Acha.
Nisikilize Naomi. Mimi nadhani kila kitu nilikwambia kuhusu Nei. Sidhani kama kuna kitu kingine nitakachokwambia kitakachotofautisha ule ukweli niliokuambia. Huyu ndiyo Nei, ndiyo alionisaliti yeye na Diana. Nini anakuja kufanya hapa?
Sasa kama alikusaliti kwa Diana, unadhani na mimi anataka hicho unachokifikiria wewe?
Unafikiri mimi nitafikiri nini?
Wewe ulijua alikuwa amefuata nini?
Sitaki kujua alifuata nini Nei.
Sitaki makelele nyumbani kwangu.
Nisikilize. Nisikilize. Usichukulie madhaifu yangu. Usichukulie madhaifu yangu ya kuja kuishi kwako ukahisi pengine labda nashindwa kujitambua. Hayawezi kunitesa mapenzi kiasi hicho. Yatanitesa mapenzi kwa upendo, hayatonitesa mapenzi kwa kunyanyaswa. Baki, mimi naondoka.
Ondoka.
Usaliti wa mapenzi, usaliti kwa rafiki enda. Usaliti, usaliti, yeah. Usaliti unauma haswa kama ukiwa kwako, yeah.
Habari. Huyu wanamuita Ndobo ya P. Ni mganga wa tiba asili. Anapatikana Misungwi, Mwanza, karibu na stendi ya mabasi. Anatibu magonjwa yafuatayo: stroke, kisukari, miguu kuvimba, UTI sugu, matatizo ya uzazi.
na kadhalika. Anakaribisha sana, anapatikana kwa namba zifuatazo: 07 53 51 97 91 au 06 87 18 26 82. Karibuni sana Misungwi Mwanza kwa Ndobo ya P, mganga tiba asili. Asante.